Kennedy Murunga wamepeleka kesi mahakamani kutaka kusitishwa kwa ubomoaji wa nyumba katika eneo hilo ili kupisha mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu. Wakazi hao wamesema wako tayari kuondoka maeneo, hawako tayari kuondoka, wako tayari kumradhi, kuondoka maeneo ya barabara, shule na hospitali, lakini wameiomba mahakama kusimamisha suala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu, kwani wamedai wamekaa maeneo hayo kwa muda mrefu na hawana mahala pengine pa kwenda, hasa ikiwa serikali itaanza kuwahamisha.
As you are all aware, the government is keen on setting up housing schemes in that area known as Kiambiu Settlement Scheme and has not involved the residents of Kiambiu. The members have been keen to inquire. They have written to various departments. They have written to the National Land Commission. They have written to the ministry, and there has been no response. Right now, residents of Kiambiu slums are facing impending eviction in the guise of setting up the housing, affordable housing, as the government has called it.
Miaka ile nimeishi huko sasa tunaona hatuna mahali pa kwenda, na tuko na watoto tumeshaitwa hata maitoshosho mara ya pili. Mimi sasa niko na 81 years na sasa mimi sina mahali pa kwenda. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iwache tujijengee, itupe ruhusa tujijengee. Hata kama mtu atakuwa akinunua mawe moja moja, tutajijengea.
Nikaomba tu serikali tusaidie, itupatie tu mabarabara tafadhali, juu watoto wale wako hapa, wazazi walikufa, wamama kakufa, wakawacha watoto kwa manyumba. Sasa watoto wanakanga pale na shida shida.
Rais alisema ya kwamba ili upewe ufunguo wa affordable housing ni lazima utoe 100,000 shilling, 100,050 shillings ndio upewe one bedroom. Tumechanga shilingi 100,000 miezi miwili kuleta kesi yetu kotini. Ni nani atapata nyumba Kiambiu?